Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Tutakuwa na kongamano la kimataifa la tatu la Kiswahili hapa Zanzibar katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa kesho kutwa. La tatu kwa sababu la kwanza lilifanyika mwaka 2017 hapa Zanzibar na kulikuwa na washiriki 147. La pili mwaka jana 2018 washiriki 237. La tatu mwaka huu washiriki 270. Mtaona kwamba takwimu imepanda sana. Safari hii itakuwa 270. Na katika kongamano hili la kimataifa la Kiswahili tutakuwa na kauli mbiu, slogan yetu inayosema fursa za soko la Kiswahili duniani katika maendeleo ya fasihi na isimu. Na kutakuwa na mada kuu 8 ambazo zitajadiliwa kwa muda wa siku mbili, na ufunguzi utafanywa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Baadaye nitakupeni karatasi yangu ambayo baadhi yake yapo, mengine kwa yamo. Lakini katika kongamano hili la kitaaluma kutakuwa na makala 80. Wataalamu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali watatoa makala, jumla yake ni 80. Na katika hao napenda kusema mwaka huu, katika washiriki wa kongamano mwaka huu, labda nitaje baadhi ya nchi mbali ya Wazanzibari na Watanzania, tutapata wataalamu kutoka Marekani, kutoka Austria, si Australia, Austria, Misri, China, Sweden, Kenya, Burundi, Uganda, Rwanda, Ujerumani, Kongo na sisi wenyewe Zanzibar. Nchi hizi zitatoa wataalamu mbalimbali wa Kiswahili kuja kongamano letu hili. Sasa nimesema kutakuwa na makala 80 ambazo zitaundwa majopo mbalimbali, watajadili mambo mbalimbali ya Kiswahili. Pia siku ya Alhamisi usiku baada ya ufunguzi wa rais saa 4 asubuhi siku ya Alhamisi, usiku wake kutakuwa na usiku wa Mswahili tumeita. Usiku wa Mswahili manake siku ambapo wajumbe wa kongamano hili wana fursa ya kuangalia ngoma za utamaduni wa Mswahili, kuangalia vyakula na kutest vyakula vya Kiswahili, kwa sababu ni siku ya Mswahili. Jambo jingine ambalo litafanyika siku ya Ijumaa baada ya ufungaji, tufanya ziara, tumeita ziara ya kitalii ya fasihi. Fasihi maana literature. Ziara ya kitalii ya fasihi. Maana yake nini? Maana yake kwamba hapa Zanzibar kuna waandishi wengi wa riwaya, yani hadithi, ambao wameandika kazi zao na maarufu duniani. Tumechagua mwandishi mmoja anaitwa Shafi Adam Shafi. Tumechagua kitabu chake moja kinaitwa Kuli, ambacho kinazungumza mgomo wa makuli au wachukuzi bandarini mwaka 1948. Katika Kuli hii ndani yake mnatajwa maeneo mbalimbali, Mfereji Maringo, Barasta Kipande na kadhalika na kadhalika. Sasa tunataka wageni wetu waende katika maeneo haya waone huo mfereji Maringo uko wapi, kwa Haji Tumbo ni wapi na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo kitabu hichi cha Kuli ndiyo kitakuwa chimbuko la ziara ya kitalii ya mwaka huu. Kwa sababu mgomo ufanyika bandarini Zanzibar, tutaanzia bandarini Zanzibar kwenda kuangalia bandari ya Zanzibar kwaje. Lakini ingawa tukio la mwaka 1948, lakini watapata picha kujua hapa ndio mgomo ulioanza huo. Kwa hivyo tumeita ziara ya kitalii na kwa maeneo mbalimbali tutataja. Kwa hivyo kitabu hichi kwa mwaka huu, na naamini kwamba jambo hili kwa Wizara ya Utalii Wanaweza nao pia wakaendeleza, kwa sababu wako wengi wanasoma vitabu vya Zanzibar lakini hawajui majina ya mitaa mbalimbali. Kumetajwa humu Kibiriti Ngoma, Bega Moja, Mtokabili Msafa. Watapita kuangalia maeneo ambayo yametajwa na mwandishi katika hiyo. Kwa hiyo kutakuwa na ziara ya kitalii. Pia tutafanya mambo mawili mengine ya ziada. Tutatoa zawadi kwa rais wetu. Tutampa zawadi ya tasnifu, yani kazi za kitaaluma za utafiti, hizi hapa na hizi hapa. Dissertation, wazungu wa Kiswahili wanasema tasnifu za Kiswahili, za wanafunzi waliofanya kuhusu Kiswahili kutoka Zanzibar. Kwa nini tukampa zawadi? Kwa sababu yeye alisimamia uanzishaji wa masomo ya kiwango cha masters na PhD kwa lugha ya Kiswahili kwenye SUZA. Kasimamia yeye moja kwa moja, amependekeza yeye na akawaita walimu kutoka nchi mbalimbali wa Zanzibar, tukafanikiwa. Kwa hivyo tunaona kwamba mwakani anastaafu katika urais, tumpe zawadi ya kazi aliyofanya. Kwa tutamkabidhi. Ziko nyingi hapa, baadhi yake.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.